Huu ni mvutano wa baina ya mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi. Mvutano huu umeweza kuzungumzwa na watu mbalimbali huko mitaani. Ukiangalia watu ambao wamekuwa wakiipenda Young Africans wametupia maneno na lawama kwa viongozi, na viongozi wao wenyewe pia wamekuwa wakifunguka mengi kuhusiana na Yanga kuweza kupoteza mchezo ule. Wengi wanadai kwamba haikuwa tu ni nafasi ya pekee ambayo iliyopangwa, mbona mara nyinginezo na pale ambapo huwa Yanga inaonekana kuwa ni kama haitarajiki kufanya mema, lakini huwa inafanya mema na mazuri. Sasa hii sio nafasi ya watu kutoa lawama, bali ni nafasi tu ya kukubali kupoteza, kwa sababu kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Huwezi ukawa mtu wa kupata kila siku. Nazungumza kusema kwamba huu ni mvutano kwa sababu mashabiki wamekuwa wanasema ya kwao, wachambuzi wanasema ya kwao, lakini pia viongozi pamoja na wachezaji wa timu ya Yanga wanazungumza ya kwao. Sasa hapa kumekuwa kama kuna mvutano hivi wa maneno baina yao, haieleweki kwamba nani yuko sahihi na yupi anazungumza ya kweli. Sasa ngoja tu yajadili haya yote kwa pamoja hapa, kwa sababu ukiangalia upande wa wachezaji wenyewe, wachezaji wanadai walikuwa wakijituma na kupambana zaidi kuweza kutafuta ushindi katika mchezo wa mwisho ule kuelekea katika robo fainali za CAF. Lakini ukirudi kwa viongozi wao wanadai kwamba yes, wanasapoti pointi ile ya wachezaji kwamba walijipanga na kutaka kuona wanasogea vizuri zaidi. Sasa balaa kubwa linakuja kwa mashabiki ambao wao wanapinga, na mashabiki wamegawana katika sehemu mbalimbali. Kuna wale ambao wanapinga kwamba kikosi hakikuwa bora, kuna watu wangetakiwa waanze, kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba kikosi kilikuwa ni bora isipokuwa tu ni wachezaji wenyewe walikuwa wakifeli katika kutafuta nafasi za kupiga mashuti golini na kuweza kutafuta mabao. Lakini wengine pia wanadai kwamba yote kwa yote Yanga Africans iboreshe.